Hali gani mtazamaji wa JAI Online TV, ni matumaini yangu mzima kiafya, lakini kwa wale ambao wametatizika kiafya kwa namna moja ile ama nyingine, ni wasaa mzuri huu wa kuombea shifa kwa Mwenyezi Mungu ili warudi katika hali zao za uzima. Lakini mimi na wewe ambao tuko wazima kiafya ni kukaribisha, lakini pia nikualike katika kipindi bora kabisa cha ukalimani wa lugha ya alama. Kupitia hapa JAI Online TV tunawaalika wataalamu mbalimbali wa lugha ya alama kwa lengo la kukufahamisha na kukujuza masuala mbalimbali yanayohusiana na lugha ya alama. Kwa siku ya leo nipo na mgeni wangu hapa, kwa pamoja tutakwenda kuzungumza kuhusiana na mchango wa lugha ya alama katika ujumuishwaji. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, lakini nyuma ya kamera ni Nura Salum. Nimpe nafasi ya kujitambulisha, lakini pia kuwasalimia watazamaji wetu wapendwa, alafu tuanze kile ambacho tumekikusudia kwa siku mzima ya leo.
Asante. Assalamu alaikum mtazamaji wa JAI Online TV, wa hali gani? Kwa majina naitwa Sabrina Abas Kombo, natokea Jumuiya ya Wakalimani wa Lugha ya Alama Zanzibar JUALAZA.
Ni Sabrina Abasi Kombo, yeye ni mkalimani wa lugha ya alama, lakini pia ni katibu wa JUALAZA kupitia ama kutokea wilaya ya Mjini. Kwa pamoja hapa tunazungumza siku ya leo kuhusiana na mchango wa lugha ya alama katika ujumuishwaji. Kabla ya kuangalia mchango na vingine vingi vinavyohusiana na mchango pamoja na lugha ya alama pamoja na ujumuishwaji, kwanza tuangalie nini lugha ya alama, lakini pia nini ujumuishwaji. Kwa maana ya kuangalia lugha ya alama katika ujumuishwaji tunafahamu nini?
Asante. Tunapozungumzia lugha ya alama tunamaanisha kwamba ni ile lugha ambayo inazungumzwa kwa kutumia viungo vya mwili bila ya kutoa sauti. Tunapozungumzia viungo vya mwili katika lugha ya alama tunamaanisha ni mikono, mdomo, paji la uso pamoja na mtikisiko wa mwili. Na lugha hii haswa watumiaji wakuu ni walengwa ni wale wenzetu ambao ni viziwi. Na tunapozungumzia ujumuishwaji kwa ujumla ni ile hatua au ni ile process ambayo ya kuhakikisha kwamba watu wote wanashirikishwa katika sehemu mbalimbali au katika shughuli mbalimbali bila ya kujali hali, asili, utambulisho na mambo mengine, na kuhakikisha kwamba watu wote wanathaminiwa, wanajumuishwa katika sehemu mbalimbali kwa usawa.
Sasa tuangalie lugha ya alama inasaidiaje, inawezaje kusaidia katika swala namna mzima ama sekta mzima ya ujumuishwaji.
Lugha ya alama ina mchango mkubwa sana katika ujumuishwaji. Leo tutakwenda kuona mchango wa lugha ya alama kwenye ujumuishwaji katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu, tutaona pia katika sekta ya habari, katika sekta ya afya, katika sekta ya utumishi wa umma, lakini pia tutaona katika sekta ya teknolojia vipi hii lugha ya alama inachangia kuleta ujumuishwaji.
Umetaja takriban sekta tano hapo ambazo lugha ya alama inatumika katika swala zima la ujumuishwaji. Labda tuanzie moja badala ya nyingine ili tuone kwa namna gani hii lugha ya alama inatumika huko na watu wenye mahitaji hayo wanajumuishwa vizuri, na hapa zaidi tunaangalia katika kupata haki yao ya msingi.
Ndiyo, zaidi tunapozungumzia ujumuishwaji tunalenga katika kupata haki, usawa. Tukianza katika sekta ya elimu, lugha ya alama inachangia sana ujumuishwaji katika sekta ya elimu. Kivipi? Tukianza kuangalia katika masuala ya elimu, wanafunzi ambao ni viziwi, kutumia hii lugha ya alama au kupitia hii lugha ya alama inawasaidia, wanaweza kupata elimu kwa ufasaha kama wanavyopata watoto wengine au wanafunzi wengine. Kivipi? Kwa sababu kwanza lugha ya alama inasaidia katika sekta ya elimu kurahisisha mawasiliano baina ya mwalimu pamoja na mwanafunzi. Lakini pia inasaidia kurahisisha mawasiliano baina ya mwanafunzi na mwanafunzi mwenziwe pia. Lakini pia hii lugha ya alama inasaidia yule mwanafunzi kiziwi kuweza kuelewa each and everything ambavyo wenzake wanafahamishwa au wanaelewa na yeye anapata kuelewa kwa kupitia hii lugha ya alama. Hivyo uwepo wa lugha ya alama katika sekta ya elimu au kuwepo wa kalimani katika sekta ya elimu kunarahisisha na kunasaidia zaidi katika kuhakikisha kwamba watoto viziwi au wanafunzi viziwi wanapata haki yao ya elimu kama wanavyopata watu wengine.
Kabla ya kuangalia sekta nyingine, turudi hapo hapo katika sekta ya elimu, labda mwamko ukoje na uelewa kuhusiana na wizara labda elimu pamoja na walimu wenyewe mashuleni kuhusiana na hiyo lugha ya alama.
Kwa sasa kidogo tunaona mwamko upo, kwa sababu hapo awali hii lugha ya alama katika sekta ya elimu ilikuwa haizingatiwi sana. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru sana serikali yetu hii ya awamu ya 8 ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuhakikisha kwamba hii lugha ya alama anaingiza zaidi katika elimu, na tunashukuru sana Wizara ya Elimu kwamba sasa hivi hii lugha ya alama tayari imeshaingizwa katika mtaala wa elimu kwa wanafunzi wa darasa la 3 pamoja na wanafunzi wa darasa la 5. Kwa hiyo hatua hiyo inaonyesha dhahiri kwamba kwa sasa hivi mwamko unaonekana. Hivyo wanafunzi wanaanza kusomeshwa hii lugha ya alama na wanapata msingi kuanzia chini, yani primary.
Tuangalie sekta nyingine,
Katika sekta nyingine tunaongelea sekta ya habari. Katika sekta ya habari tunaona mchango mkubwa wa hii lugha ya alama kuleta ujumuishwaji, kwa sababu tukianza katika vyombo vya habari, television, tunaona wakalimani wanakalimani pale katika habari na wanahakikisha viziwi wanaweza kuelewa, wanapata matangazo ya umma, habari mbalimbali kwa kutumia hii lugha ya alama. Hivyo tunaona katika sekta ya habari kwa wenzetu ambao ni viziwi wanajumuishwa, kwa sababu kusinge kuwepo wakalimani katika sekta ya habari, watu wangekuwa watu wa kawaida tu ndo wanapata ujumbe au wanapata habari au wanapata matangazo. Lakini uwepo wa wakalimani au uwepo wa hii lugha ya alama unasaidia mpaka wale viziwi wanaweza kupata habari, wanaelewa kila kitu kinachoendelea katika jamii.
labda lugha ya alama iliweza vipi, ama nyinyi ambao muna wadau wa lugha ya alama mliweza vipi kuhakikisha hii lugha ya alama inatumika na inasambaa zaidi katika vyombo vya habari, kwa maana ya wanakuwepo wakalimani wa lugha ya alama na wao wanatoa huduma ambazo watu wenye mahitaji yale inawafikia kile ambacho kinawasilishwa pale?
Sisi tunafanya hivyo kwa sababu tunaona umuhimu wa wale viziwi na wao kupata habari au kupata taarifa kama wanavyopata watu wengine. Ndio maana tumehangaika sana katika vyombo vya habari, yani kila sehemu tunalizungumzia hili swala la lugha ya alama au wakalimani, tunalizungumzia sana kwamba wawepo katika vyombo vya habari, katika kila habari. Na mpaka sasa hivi tayari tunashukuru kuna baadhi ya vyombo vya habari tayari wakalimani wapo katika habari, wanakalimani na wenzetu viziwi nao wanafaidika. Mfano ZBC wakalimani tayari wapo, lakini pia Zanzibar Cable, lakini pia katika hii J Online pia wakalimani tunaona wapo katika habari zenu.
Labda wakati linapelekwa ile katika sekta ya habari, mapokezi labda likuwaje ama lilichukua muda gani kukubalika?
Kwa mwanzo mwamko ulikuwa si mkubwa kwa sababu vyombo vingi vya habari vilikuwa havijaona umuhimu wa wakalimani au hii lugha ya alama. Lakini kwa sasa hivi tayari mwamko upo. Tunashukuru vyombo vingi vya habari vinaona umuhimu wa kuwepo wakalimani au umuhimu wa hii lugha ya alama, kitu ambacho kinapelekea ushirikishwaji kwa sababu sote tayari tunapata taarifa kwa usawa bila ya ubaguzi.
Naam, so angalie faida nyingine ama sekta nyingine ambayo ujumuishwaji unachukua nafasi yake.
Haya, asante. Katika sekta nyingine tunaenda kuzungumzia sekta ya afya. Sekta ya afya tunaona mchango mkubwa wa hii lugha ya alama katika kuleta ujumuishwaji, kwa sababu uwepo wa lugha ya alama katika sekta ya afya au uwepo wa wakalimani katika sekta ya afya, kwanza unasaidia au unarahisisha mawasiliano baina ya mtoa huduma ama daktari na mgonjwa wake ambaye ni kiziwi. Uwepo wa lugha ya alama au ukalimani au wakalimani wa lugha ya alama katika sekta ya afya, kwanza unawasaidia au unawafanya viziwi kuwa huru kuelezea shida yao yoyote au changamoto yoyote wanayoipata au walioipata. Ikitokea kiziwi ameenda katika sekta ya afya au katika kituo cha afya, hataona shida au hatakuwa na wasiwasi kuelezea kitu chochote ambacho kinamtatiza, kwa sababu anajua mimi nikielezea naweza nikafahamika, kwa sababu mtoa huduma anajua lugha ya alama au kuna mkalimani wa lugha ya alama. Kwa hiyo nitakachokielezea itakuwa rahisi wao kunifahamu na itakuwa rahisi kwangu mimi kuweza kuelewa maelekezo atakayonipa kuhusu matibabu.
Labda katika sekta hii mwamko ukoje na lugha ya alama inatumika kwa kiasi gani?
Katika hii sekta ya afya mpaka sasa hivi tunashukuru mwamko unaonekana kwamba wanaona umuhimu wa hii lugha ya alama au umuhimu wa watoa huduma wa afya kuijua hii lugha ya alama. Hii tunaona mfano hai katika vyuo mbalimbali ambavyo wanasomesha hii elimu ya afya. Mfano chuo cha ZU, lakini pia chuo cha Suza Mbweni. Tayari hili somo la lugha ya alama lishatiwa katika mitaala yao na wanafunzi wa huduma za afya wote wanasomeshwa hii lugha ya alama. Lengo kuu la wao kusomeshwa hii lugha ya alama ni kwamba na wao watakapokutana na mteja au mgonjwa ambaye ni kiziwi waweze angalau kuelewa kwamba mgonjwa ana tatizo gani, au waweze pia angalau kumpa huduma. Tofauti na zamani. Hapo zamani ilikuwa halipo hili somo. Kwa hiyo watu wa huduma ilikuwa ngumu kuwahudumia viziwi, na viziwi pia ilikuwa wanaona shida kwenda hospitali kwa sababu wanajua nikienda mimi hata nikielezea hakuna anonifahamu. Lakini sasa hivi bila tatizo lolote kiziwi akipata na tatizo anakimbilia hospitali kwa sababu anajua anaweza akapata msaada haraka kama anavyopata watu wengine.
Tuangalie sasa matumizi ya lugha ya alama yamesaidiaje na kuboreshaje katika swala zima la upatikanaji wa huduma za kijamii.
Katika swala la huduma za kijamii tunaona mchango mkubwa wa hii lugha ya alama katika kuleta ujumuishwaji. Kivipi? Katika jamii tunakutana na mambo mbalimbali. Sisi kama watu ambao si viziwi tunakutana na mambo mbalimbali, changamoto mbalimbali ambazo zinahitaji kutatuliwa kijamii. Lakini wenzetu viziwi hapo awali kabla ya hii lugha ya alama walikuwa hata akipata changamoto au akifika tatizo inakuwa ni ngumu kupata suluhisho katika jamii. Lakini uwepo wa lugha ya alama umerahisisha hata wao wakipata tatizo au wakifikwa na changamoto yote katika jamii ni rahisi kupata msaada. Kwa mfano pia katika jamii vikitokea, kwa mfano katika sehemu za mitaa, masheha, vikao vya masheha au matangazo ya mitaa, hapo awali viziwi walikuwa hawapati taarifa kwa sababu hakuna lugha ya alama. Lakini sasa hivi vikitokea vikao, lugha ya alama inajulikana, wakalimani wapo katika jamii na wao wanashirikishwa. Zikitokea shughuli zozote katika jamii na wao wanashirikishwa. Lakini pia wakipatwa na tatizo wanaweza wakapata msaada wa haraka kutokana na uwepo wa hii lugha ya alama au wakalimani, kwa sababu hataona shida kuharakia kwenda kutoa taarifa katika sehemu za kijamii au kwa viongozi wa jamii, na akaeleweka kafika na tatizo gani na akapata msaada kwa haraka zaidi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.